Na jana nilikuletea story ya mtu mzima Real Baby kutoa ile tip ya msosi kwenye restaurant moja huko Marekani na watu wakala wakaenjoy wakafurahi. Sasa Real Baby pia amekutana na kisanga kingine. Yaani baada ya zile mbanga za kutoa zile tips na nini, baadaye alikutwa na hatia ya kumiliki silaha kinyume cha sheria. And mind you hili sakata pia liliwahi kumkuta mtu mzima NBA Youngboy ambaye pia na yeye pia kwenye video yake alionekana akiwa ameshikilia bastola ambayo iko kinyume cha sheria. Na NBA Youngboy yeye mwenyewe alienda kusema kwamba bwana, mimi nimekubali na hii silaha na nini, na akaambiwa pamoja na kufanya haya yote kifungo chako kinaweza kikazidi miaka 10. Sasa mtu mzima Real Boy bwana na yeye jana amekutana na hicho kisanga cha kumiliki silaha ambayo haina kibali, haijasajiliwa, na tunafahamu kwamba kwa wenzetu kule hivyo ni vitu ambavyo vinazingatiwa sana. Kwa walimkamata mchizi wakamweka ndani, akakaa sana ndani, na baadaye watu wake wa karibu wakasema bwana, tunataka kuja kumtolea dhamana. Sasa guess what? Hiyo dhamana yake, kwa sababu tumezoea kibongobongo, dhamana zetu zinacheza kwenye 50.
Spotlight.